Leo natamani nifundishe sana, maana hapa nisipofundisha ninajua hautaelewa vizuri. Nahitaji nifundishe sana leo ili muweze kuelewa changamoto hii ambayo iko katika ulimwengu wa kidini. Sasa juzi tulijifunza habari ya amri 10 za Mungu ambazo alipewa Musa katika mlima wa Sinai. Mungu alipowatoa wana wa Israeli kule Misri akiwa anawaongoza jangwani, wana wa Israeli walikuwa wamesahau ibada, maana walikuwa utumwani, wanateswa, wanajenga mapiramidi kule Misri, wanafyatua matofali, kwa hiyo wamesahau ibada. Sasa wako njiani, wametoka Misri, Biblia inasema wakafika chini ya mlima wa Sinai. Hapa ndipo ambapo Mungu alimwita Musa akamwambia, panda juu mlimani, utachukua mbao mbili za mawe zenye sheria, zenye amri 10. Mimi nitaandika mwenyewe, uende uwafundishe na kuwaelekeza wana wa Israeli. Hapo wako safarini. Kwa Musa akaenda akakaa siku 40, hali wala hanywi. Wakati akiwa mlimani amekaa muda mrefu, tuliona kwamba huku chini wana wa Israeli wakasema, Musa amekufa, tunaomba Harun tutengenezee Mungu mwingine ambaye ni ndama. Harun akakubali, akawaambia wana wa Israeli, nendeni mkalete hereni za masikio na pete zenu ili niwatengenezee ndama. Harun akatengeneza ndama, kisha akawekwa mbele ya wana wa Israeli, wakaanza ibada na kucheza. Na nitafundisha hapa ibada ya kucheza ilianzia wapi. Nitafundisha hapa kwenye mkutano huu. Sasa wakati wanaimba na kucheza, ndipo Musa anatoka mlimani, anakuja na mbao mbili za mawe zenye sheria, zenye amri 10 za Mungu. Musa aliposogelea marago, ndipo akawaona wana wa Israeli wanacheza, wanaimba. Musa akachukia, akakasirika, akavunja zile mbao mbili za mawe, zikavunjwa, zenye sheria za Bwana, zenye sheria ya Bwana zikavunjwa, kwa kuwa zilikuwa za muhimu. Ndipo Mungu akamwita tena Musa, akamwambia Musa, una kazi moja, chonga mbao mbili za mawe. Baada ya kuchonga, hauruhusiwi kuandika chochote. Panda nazo mlimani, nitaandika maneno yale yale ambayo yalikuwa katika mbao za kwanza, maana hizi sheria ni za muhimu sana. Kwa Musa akachonga tena mbao mbili za mawe, akaenda mlima Sinai, akapewa tena. Mungu akaandika kwa chanda chake mwenyewe, akapewa Musa. Musa akashuka nazo, na hizi ndizo ambazo tuliziangalia juzi, amri 10 za Mungu. Sasa wakati Yesu amekuja, ndipo sasa akaziweka katika makundi mawili. Kitabu cha Mathayo, twende msomaji, kitabu cha Mathayo sura ya 22 fungu la 35 mpaka fungu la 40. Kitabu cha Mathayo sura ya 22 fungu lile la 35 mpaka fungu la 40. Soma pale. Biblia inasemaje?
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu,
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza Yesu akimjaribu, Mwalimu, katika Torati
Mwalimu, katika Torati ni ipi iliyo amri kuu?
ni ipi iliyo amri kuu?
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Akamwambia, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu,
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo,
Na ya pili, amri ya pili yafanana nayo, nayo ni hii,
nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Katika amri hizi
Katika amri hizi mbili
Hutegemea Torati yote na manabii.
Hutegemea Torati yote na manabii. Sasa Yesu alipokuja akazungumzia, mwanasheria mmoja alimjaribu, akazungumzia akasema, amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Hiyo ndio amri ya kwanza. Halafu amri ya pili anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa watu wanaposoma mafungu haya wanasema amri ziko mbili tu tunazozijua, na wanashindwa kuelewa kwamba Yesu alichomaanisha aliposema amri ya kwanza mpende Bwana Mungu wako ni ule ubao wa kwanza ambao ulibeba amri ya kwanza mpaka ya nne, kwamba ukimpenda Mungu utaitunza Sabato, ukimpenda Mungu hautalitaja jina lake bure, ukimpenda Mungu hautakuwa na Mungu mwingine. Kwa hiyo ubao wa kwanza ulikuwa umeandikwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Yesu alifupisha amri hizi akiwa na maana hiyo, ubao wa kwanza, amri ya kwanza mpaka ya nne. Halafu ubao wa pili, amri ya 5 mpaka amri ya 10, mpende jirani yako kama nafsi yako, akimaanisha ubao wa pili. Maana Musa aliambiwa chonga mbao mbili za mawe. Kwa hiyo ubao wa kwanza ulikuwa na amri ya kwanza mpaka ya 4. Ubao wa pili ulikuwa na amri ya 5 mpaka ya 10. Kwa hiyo Yesu anamaliza anasema kwa amri hizo mbili hubeba Torati yote na manabii, inabeba zile amri 10. Kwa unaposoma Biblia, soma ukimwomba Roho wa Mungu ambaye anayejua kufasiri Biblia akusaidie uweze kuelewa. Hicho ndicho ambacho Yesu alimaanisha. Kwa hiyo kwa hakika kulingana na Biblia ni kweli ziko amri 10. Amri 10 zipo. Sasa tutaangalia mbele. Je, ziliisha msalabani ama bado zipo? Sasa hizo ndizo amri 10 za Mungu ambazo Musa alipewa. Jambo la pili, dhambi ni nini? Kama hizo ndio sheria, dhambi ni nini? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ile aya ya 4. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, msomaji soma aya ya 4. Biblia inasemaje?
Inasema kila atendaye dhambi afanya uasi,
Ndiyo, kila atendaye dhambi afanya uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi wa nini?
Tano.
Uasi wa sheria. Kwa kuwa kila atendaye dhambi afanya uasi. Uasi wa nini? Uasi wa sheria. Kwa hiyo dhambi ni uasi wa sheria, ni uasi wa sheria. Adam alitenda dhambi kwa sababu alivunja sheria. Adam alitenda dhambi kwa sababu alivunja sheria. Kama sheria isingelikuwepo, Adam asingalikuwa ametenda dhambi. Sikiliza wewe ambao umefundishwa na mchungaji, ili ujue umetenda dhambi lazima sheria iwepo. Ili ujue umetenda dhambi lazima sheria iwepo. Sikiliza Paulo anachosema, maana hapa ndipo mnapochanganyikiwa wengi sana katika ulimwengu wa kidini. Hapa ndipo ambapo mnapochanganyikiwa, nami nahitaji nipaweke vizuri sana jioni ya leo. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 7 na ile fungu la 7 mpaka fungu la 8. Kitabu cha Warumi sura ya 7 fungu la 7 mpaka fungu la 8.
Anasema
Biblia inasemaje?
tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
Hasha!
Hapana.
Walakini singalitambua dhambi
Walakini nisingalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa nisingalijua kutamani
ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema
kama torati isingalisema usitamani.
usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri.
Sasa sikiliza, kama hakuna sheria hakuna dhambi. Hicho ndicho ambacho Paulo anachomaanisha. Nisingaliitambua dhambi bila sheria. Dhambi ipo kwa sababu sheria ipo. Wewe mchungaji ambaye ulimfundisha huyu muumini na ukasema sheria imekwisha, ni kana kwamba unataka kutuambia kwamba hata dhambi na yenyewe haipo. Kwa kuwa kama hakuna sheria hakuna dhambi. Maana Biblia inasema dhambi ni uasi wa nini? Wa sheria. Adam alihesabiwa kwamba ametenda dhambi kwa sababu amevunja sheria. Shetani mbinguni alitenda dhambi na akahesabiwa dhambi kwa sababu alivunja sheria. Kwa kama hakuna sheria hakuna nini? Hakuna dhambi. Kwa nikuulize sasa, wewe ambao umeuliza swali hili, maana wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, umekuwa ukifuatilia. Leo dhambi ipo ama haipo? Kama haipo basi hata sheria hamna. Lakini kama dhambi ipo, sheria na yenyewe ipo. Bwana asifiwe sana. Na sheria ni sawa na kioo. Sikiliza, sawa na kioo. Sheria inakuonyesha dhambi. Unapoitazama sheria inakuambia hapa umetenda dhambi, lakini yenyewe haiwezi kukuondolea dhambi. Unahitaji msaada, na msaada huo ni upi? Msaada ni Yesu Kristo ambaye atakupa nguvu, lakini ambaye atakusamehe dhambi zako, ambaye atakupa nguvu ya kuzitunza hizi amri 10 za Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe hauwezi kuzitunza. Na ndio maana yake wanasema sheria ni sawa na kioo. Ukitazama hivi, kwa mfano kioo ukichukua na kuangalia hivi na ukakuta kwamba umekula ugali mchana na mboga za majani mnafu, alafu mmoja ukabaki kwenye ndevu hapa, kile kioo kwa kutazama hivi hakiwezi kuondoa ule mnafu. Utahitaji uchukue mkono ili ufanyeje? Ufute. Kwa hiyo sheria ipo, na ukishatambua umetenda dhambi lazima uhitaji msaada mwingine, maana sheria inahitaji hukumu. Ufanyeje sasa? Uende kwa Yesu Kristo ambaye anakupa nguvu ya kuzitunza hizi sheria, ambaye yeye ndiye anayekusamehe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima mtambue hili wapendwa, limekuwa na mchanganyiko sana katika ulimwengu wa kidini. Wengi wameshindwa kuelewa. Wako ambao wanasema zimebaki amri mbili, ndio hizo tulizozisoma kwenye kitabu cha Mathayo 22. Wengine wanasema zimeishia msalabani. Sasa rafiki yangu uliyeuliza hili swali, ninaamini kwamba umeshaanza kuelewa. Kama umeanza kuelewa hapo nyumbani, hebu punga mkono wako kwa imani nami nitakuona. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Naamini umeanza kuelewa. Sasa hebu tuende mbele zaidi, tuangalie neema ni nini. Maana watu wanachanganya sheria na neema. Ndiyo, watu wanazichanganya sana. Neema ni nini? Neema ni sifa ya Mungu inayotenda kazi kwa mwanadamu asiyestahili. Neema ni sifa ya Mungu inayotenda kazi kwa wanadamu wasiostahili. Hatukuitafuta, lakini ilitutafuta yenyewe.
Maana mwanadamu alijitahidi sana, yeye mwenyewe akashindwa. Tuliangalia kwenye bustani ya Eden, wakati Adam ametenda dhambi, alijitahidi sana ajiokoe. Akaenda kwenye bustani, akachukua majani, akajifunika, lakini bado haikuwezekana. Lakini neema ilishuka kumtafuta Adam. Adam, Adam, uko wapi? Adam anasema nimejificha kwenye bustani hii kwa sababu nimekula tunda. Mungu, neema ikaja, akamchinja kondoo. Bwana asifiwe sana. Akamchinja kondoo na ngozi akamvika Adamu. Kwa neema ndiyo iliyomtafuta Adamu. Ndio maana Mungu alishuka anamtafuta, uko wapi? Mwana kondoo akachinjwa, ambaye Biblia inasema, Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, ambaye sasa alimaanisha Yesu Kristo. Haleluya! Kwa kile ambacho Yesu alifanya msalabani, hiyo ndiyo neema yenyewe. Haleluya! Sasa wengi wanasema kwa kifo cha Yesu msalabani, maana yeye ndiye aliyeleta neema, basi aliondoa amri, maana sasa neema imekuja, kwa hiyo amri haipo. Lazima turudi kwenye kitabu cha Mungu tusome. Tatizo la wengi leo hawasomi Biblia. Wanaosoma ni viongozi wa dini tu. Na mara nyingi hata ukiona wanaenda kanisani hawana Biblia, wanasubiri kiongozi wa dini asimame asome. Wao hawana. Sasa utaelewa wapi kama hauna Biblia na kama hausomi? Kwa hiyo ni vizuri nikushauri wewe rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu sana uliouliza hili swali, wewe ni rafiki. Kama hauna Biblia nunua. Na kama hujui sehemu ya kununua, niandikie message, nitakuelekeza utapata Biblia. Bwana asifiwe. Ili usome mwenyewe. Sasa hivi Biblia ni kusoma mwenyewe. Bwana asifiwe. Maana leo hii hata wajanja wanaokuja kupotosha ulimwengu hawaji na vitabu vile vya hadithi za zamani za sungura sijui na nani. Wanakuja na Biblia na wanasoma Biblia. Kwa hiyo kama usomi, wakisoma wenyewe, basi wewe utasema hawa ni wa kweli, ngoja niende. Ni sawa na huyo ambaye rafiki yangu mmoja amenielezea leo, akasema, mchungaji, umeteseka sana kwa maombi. Umeteseka vipi? Sasa nimeenda kwa watu mbalimbali mbalimbali, nimeenda kuombewa, nikarudi, nikaenda tena kwa mwingine, nikarudi. Sasa hivi yule anayeniombea kila siku anapoomba anahitaji sadaka. Imepata hiyo, anahitaji sadaka. Lakini nakushukuru sana kwa sababu mmekuja ninyi hamjadai sadaka na mmeomba na mambo yameenda sawa. Akaambia mchungaji, nilitekwa. Tulikuwa na marafiki zangu hapa. Akasema nilitekwa. Nilikuwa sina hela. Nikaenda nikamwambia kijana wangu yuko mjini, tuma hela. Maana mtumishi amesema atumiwe hela aje nyumbani. Basi akatuma hela. Kijana akatuma hela. Alipotaka kutuma, bahati nzuri ndio mikutano hii ikaja. Kwa hiyo ile 20 aliyotaka amtumie hajatuma, maana amesikiliza mikutano hii na maombi ya hapa ni bure. Kaambia sisi tumepewa bure, lazima tutoe bure. Sasa usipokuwa makini ukasoma Biblia, hawa jamaa hawa wanaokuja hawa ambao wanataka ununue maji kwao ya upako, ununue na keki, yani kipande cha keki kidogo utoe 20, unakula keki ya upako na magonjwa yanakoma. Na hawa Msalabani, tuko chini ya neema imekuja. Ndio, hatuna haja tena ya amri za Mungu. Sasa ngoja tumuulize Paulo, maana Paulo ndiye anayewachanganya, na anawachanganya kwa sababu hawataki kumwelewa. Ila Paulo yuko vizuri tu na anaeleweka. Sasa tumuulize Paulo, neema ilipokuja iliondoa amri? Kitabu cha Warumi sura ya 6. Kitabu cha Warumi sura ya 6 lile fungu la 15. Kitabu cha Warumi sura ya 6 fungu lake la 15.
Anasema, ni nini basi?
Anasemaje? Ni nini basi?
Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria,
Tufanye dhambi kwa sababu hatui tena chini ya sheria,
bali chini ya neema?
bali chini ya neema?
Hasha.
Paulo anasema hapana. Eti kwa sababu Yesu ameshakufa msalabani na ameleta neema, basi tuiondoe sheria? Paulo anasema hapana. Kwa nini aseme hapana? Anasema hapana kwa sababu kama hakuna sheria hakuna dhambi. Kwa neema ilipokuja haikufuta sheria, haikuondoa sheria. Neema kazi yake ni nini? Neema ilipokuja ilikuja impe nguvu Sulemani Moshi ili aweze kutunza amri 10 za Mungu. Haleluya!
Amina.
Maana mimi mwenyewe siwezi, hata nikipambana mwenyewe na nikazisoma kila siku, asubuhi nikiamka najitahidi nisitende dhambi, napambana, siwezi mpaka neema ya Kristo iwe ndani yangu. Yesu anisaidie. Nikitenda dhambi inaniambia yuko pale ambaye ana uwezo wa kusamehe dhambi uliyotenda. Kwa hiyo najiangalia, nimetenda dhambi, ndio, naenda kwenye chumba changu cha sirini, humo ndani napiga magoti, naomba Yesu mleta neema, tafadhali nisamehe dhambi zangu, kwa jina lako ninaomba, amina. Acha kwenda kwa viongozi wa dini, wachungaji na mashehe na maaskofu kwenda kuomba msamaha wa dhambi. Ungama kwa Yesu, yeye ndiye anayesamehe dhambi. Haleluya! Yesu ndiye anayesamehe dhambi. Kwa hiyo ukiona umevunja amri mojawapo, nenda kwenye chumba chako, lia na Yesu, mwambie kwamba mimi nimevunja sheria, na sheria inadai haki, inadai, maana umeshaivunja tayari, inahitaji malipo. Nenda kwa Yesu akulipie. Haleluya! Mwambie Yesu. Kwa neema ilipokuja haikuondoa dhambi, haikuondoa dhambi. Injili ni nini? Kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 16. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza fungu la 16. Biblia inasemaje?
Anasema, kwa maana sionei haya Injili,
Ndiyo. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Injili ni uwezo wa Mungu unaookoa. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa sikiliza, baada ya kuhubiriwa Injili, kwa sababu Injili ni uwezo unaookoa, umehubiriwa Injili na Injili imekuokoa. Imani katika Injili hufanya nini katika sheria ya Mungu? Je, ile imani inaifuta sheria? Maana tayari umeshapokea imani. Wewe ulikuwa mdhambi na umehubiriwa Injili. Na hata hapa viwanjani wako watu ambao walihubiriwa Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu unaookoa. Baada ya kupokea imani, je, ile imani baada ya kuipokea, je, inaiondoa sheria? Maana wako watu wanaosema mimi nimeshapokea imani, Basi na sheria imeondolewa. Tumuulize Paulo. Paulo yuko vizuri. Kitabu cha Warumi sura ya 3. Kitabu cha Warumi sura ya 3 na ile fungu la 31. Kitabu cha Warumi sura ya 3 fungu la 31.
Anasema,
Biblia inasema, basi Paulo anasema, basi je,
basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
twaibatilisha sheria kwa hiyo imani uliyopokea baada ya kuhubiriwa Injili? Paulo anasemaje?
Hasha!
Anasema hapana.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Kinyume cha hayo twaitangaza sheria, twaithibitisha sheria, tunaigongelea muhuri kwamba ipo,
Amina.
kwamba baada ya kuhubiriwa na kuipokea imani, imani uliyopokea haiondoi sheria. Paulo anasema hapana. Wako watu wanasema baada ya kuipokea imani basi sheria haipo, sheria haina haja tena. Paulo anasema baada ya kupokea imani sheria iko pale pale. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Iko pale pale. Sasa rafiki yangu uliouliza swali, tumuulize Yesu mwenyewe. Alipokuja aliondoa sheria? Kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 17 na fungu la 18. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 17 na fungu la 18. Biblia inasemaje?
Anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
Ndio. Sidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
au manabii. La,
Hapana.
sikuja kutangua bali kuitimiliza.
Sikuja kuondoa bali kutimiliza.
Kwa maana amin nawaambia,
Kwa maana Yesu anasema, amin nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja
yodi moja wala nukta moja ya nini?
ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Ya Torati. Yodi moja wala nukta moja ya sheria haitaondoka. Kwa Yesu hakuja kuondoa sheria. Lazima muelewe. Someni Biblia. Yesu hakuja kuondoa sheria. Kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya msalabani ni kuwakomboa watu wa Kitasha.
Amina.
Hakuja kuondoa, alikuja akukomboe. Akisha kukomboa, anakupa nguvu ya kutunza amri zake.
Amina.
Anakupa nguvu, maana wewe mwenyewe huwezi. Sasa sikiliza, wewe ambaye umeuliza swali na wewe ambaye unanifuatilia, ni kweli ziko amri zilizoishia msalabani, ni kweli. Na unisikilize vizuri ili uelewe mnachochanganya. Ni kweli kuna amri zilizoishia wapi? Msalabani. Ni kweli. Sasa mchungaji, ni zipi? Kaa vizuri sasa, andika. Na kuona uko hapo nyumbani, andika. Ziko amri zilizoishia msalabani. Moja, kulikuwa na amri 10 za Mungu, sheria ya Mungu. Mbili, kulikuwa na amri za maagizo. Kulikuwa na amri, sheria 10 za Mungu. Mbili, kulikuwa na amri za maagizo. Sasa nataka nikupeleke vizuri ili uweze kuelewa. Amri za Mungu ziliandikwa na Mungu mwenyewe kwa chanda chake mwenyewe. Amri za maagizo ziliandikwa na nani? Kitabu cha Torati sura ya 31 fungu la 24. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 fungu la 24. Soma msomaji. Biblia inasemaje?
24 anasema, basi ikiwa hapo Musa
Anasema basi ikiwa hapo Musa alipofanyaje?
alipomaliza kuandika maneno ya Torati
Alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo hata yakaisha.
katika chuo hata yakaisha. 25.
25.
Ndipo Musa akawaamuru
Ndipo Musa akawaamuru Walawi.
Walawi waliokuwa wakichukua sanduku la agano la Bwana.
Sasa sikiliza, Biblia inasema amri za maagizo, nataka utaelewa tu. Amri za maagizo ziliandikwa na Musa kwenye chuo. Sheria, amri 10 za Mungu, Biblia inasema aliziandika mwenyewe. Amri za maagizo ziliandikwa na Musa. Jambo la pili, amri za Mungu ziliandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Amri za maagizo ziliandikwa katika chuo. Na hicho chuo kiliwekwa wapi? Amri za Mungu ziliwekwa ndani ya sanduku la agano. Fuatana nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31. Kwanza tuanze Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la 4 na la 5. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la 4 na fungu la 5. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la 4.
Anasema, naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza.
Anasema Mungu akaandika, hizi ni amri sasa, sheria 10 za Mungu, akaandika juu ya mbao mbili.
Ngoja nianze. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10
Sawa sawa
alizowaambia Bwana huko mlima toka kati ya moto siku ya mkutano.
sawa, aha, sawa sawa.
Bwana akanipa. Basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani,
Basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani.
nikazitia mbao ndani ya sanduku,
Biblia inasema Musa akachukua zile mbao mbili za mawe zenye amri 10 za Mungu, akaziweka wapi msomaji?
ndani ya sanduku.
Akaziweka ndani ya sanduku la agano. Sasa sikiliza, lazima uelewe amri 10 za Mungu. Biblia inasema Musa alipoziandika, Mungu alipoziandika kwenye mbao mbili za mawe akaziweka ndani ya nini? Ya sanduku. Sasa twende amri za maagizo, maana hizi ni mbili tofauti, lazima muelewe. Amri za maagizo ziliwekwa wapi, ambazo aliandika Musa mwenyewe? Kumbukumbu la Torati sura 31 fungu la 26 ziliwekwa wapi? Lazima uelewe msomaji, na wewe ambaye unayesikiliza lazima uelewe. Twende, Biblia inasemaje?
26.
Aha.
Twaeni chuo hiki cha Torati
Sasa Musa anatoa maelekezo, anasema twaeni chuo hiki cha Torati,
mkiweke kando ya sanduku la agano,
msikiweke ndani, msikiweke ndani, maana ndani ya sanduku ziko amri 10. Hizi nilizoandika mimi, amri za maagizo, ziwekeni wapi msomaji?
kando ya sanduku la agano.
Kando ya sanduku la agano. Kando ya sanduku la agano pembeni walishona kamfuko ambako kaliwekwa amri za maagizo nje ya sanduku la agano, nje. Maana ndani ziko amri 10 za Mungu, hazitakiwi kuchanganywa na chochote, haruhusiwi kuchanganywa na maagizo ya wanadamu. Ziweke ndani ya sanduku. Hizo amri za maagizo ambazo Musa umeziandika ziwekwe nje ya sanduku la agano. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa hizo ambazo zilizokuwa zimeandikwa za maagizo alizoandika Musa na zikawekwa nje ya sanduku la agano ni zipi, mchungaji? Lazima tuzielewe. Kitabu cha Nyakati wa Pili. Kitabu cha Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 35 Fungu la 12. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura 35 na ile fungu la 12. Twende soma.
Anasema wakaziondoa sadaka za kuteketezwa,
Asemaje? Wakaziondoa sadaka za kuteketezwa,
wawape wana wa watu
wawape wana wa watu.
kama walivyogawanyika.
Giza limeanza. Rudia. Biblia inasemaje?
Wakaziondoa sadaka za kuteketezwa,
Wakaziondoa sadaka za kuteketezwa, wawape wana wa watu,
wawape wana wa watu kama walivyogawanyika kufuata nyumba za mababa, ili wamtolee Bwana kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Musa.
ndiyo, ili wamtolee Bwana, na kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha nani? Cha Musa. Nini kilichoandikwa kwenye chuo? Ni zile amri za maagizo za utoaji wa kafara, namna ambavyo wanatakiwa wafanye wakati mtu anapotenda dhambi, anatakiwa afanye nini? Ni aina zote za kafara ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye chuo, maagizo yote yaliyoandikwa kwenye chuo, kwa hiyo yaliwekwa nje ya sanduku la agano. Haleluya! Sikuwa nje ya sanduku la agano. Zote kafara zote, wanyama wote, namna ambayo mwanadamu akitenda dhambi afanye nini, maelekezo. Musa anaandika sikukuu ya upatanisho, watu wanapatanishwa, anaandika maagizo yote yakaandikwa kwenye chuo, amri za maagizo. Sasa amri na sheria za Mungu zilionyesha dhambi. Hizi zilikuwa zinamwelekeza Kristo, amri za maagizo. Amri za Mungu zinaonyesha dhambi, kwamba umetenda dhambi, lakini amri za maagizo zilikuwa zinaelekeza kwa Kristo. Zile kafara zote zilizotolewa zilikuwa zinamlenga kafara halisi. Amri za Mungu zinadumu milele. Amri za maagizo zilikoma msalabani. Haleluya!
Amina.
Zilikoma, hazipo tena, zilishia msalabani. Na kitabu cha Waefeso sura ya 2 anaweka vizuri Paulo. Waefeso sura ya 2 fungu la 15 na fungu la 16. Biblia inasemaje? Waefeso sura ya 2 fungu la 15 na fungu la 16. Soma msomaji. Biblia inasemaje hapa?
Waefeso 2:15 anasema, naye akisha kuondoa ule uadui
Ndiyo, na 16. Asemaje? Naye akiisha kuondoa ule uadui
kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo,
kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo,
ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya.
ili afanye hawa wawili kuwa mtu mmoja. Biblia inasema aliondoa zile sheria za maagizo kwa mwili wake pale msalabani. Kwa Yesu alipokufa msalabani, zile amri za maagizo na zenyewe zilikwisha. Ndio maana Biblia inasema wakati Yesu yuko msalabani anakufa, pazia la hekalu likapasuka katikati, kuonyesha kwamba mwana kondoo halisi amekufa msalabani. Tunaweza kwenda wenyewe kuomba msamaha wa dhambi. Hatuna tena kuhani ambaye atamchinja kondoo kwa ajili yangu. Yesu amekufa, pazia limepasuka, amri za maagizo na zenyewe zinaenda kuisha, maana Yesu anaziondoa kwa mwili wake msalabani anapokufa, na zenyewe zimeisha. Ndio maana wapendwa, leo hii unapotenda dhambi hauchukui kondoo na kwenda kwa mchungaji Bureta na kumwambia nimeleta kondoo, naomba unisaidie.
Ili tuchinje nisamehewe dhambi zangu. Yesu alishakufa msalabani. Huyo ndiye ambaye tunamwendea na kusamehewa dhambi zetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sikiliza sasa, nina vitu vya msingi sana. Na vitu vya msingi sana. Lazima uelewe kwamba baada ya Yesu kufa msalabani, viko vitu vitatu vilivyobaki. Havikuisha, vilibaki. Jambo la kwanza, cha kwanza kilichobaki ni amri 10, zile ambazo ziliwekwa ndani ya nini? Ya sanduku. Cha pili kilichobaki ni amri za afya, na chenyewe hakikuishia msalabani. Halafu cha tatu kilichobaki ni amri za kifalme, na zenyewe zilibaki. Kwa hiyo Yesu anakufa, hivi ndivyo vilivyobaki. Lakini amri za maagizo, habari za kafara, hizo ziliisha msalabani. Wewe rafiki yangu usichanganyikiwe. Hiyo ndio Biblia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa sasa nataka niweke sawa. Nataka niweke sawa. Wako watu wanasema, na ndio huyo anasema kivuli. Wako watu wanaosema hivi, agano la kale limeisha. Wasabato wanang'ang'ana na agano la nini? La kale. Sisi tuko kwenye agano la nini? Jipya. Sikiliza. Yesu aliposema imekwisha, hakumaanisha kwamba ameliondoa agano la kale. Na lazima uelewe, kuna agano la kale na agano jipya, Biblia ulionayo. Halafu kuna agano la kwanza na agano la nini? La pili. Sasa wewe rafiki unachanganya kwamba agano la kale ndio lililokwisha. Sikiliza. Sasa hapo watu wanachanganya, wanasema agano jipya, agano la kale ndilo lililoisha, yaani kama kitabu. Agano la kale kama kitabu cha kwenye Biblia liko pale pale. Agano jipya kwenye kitabu cha Biblia liko pale pale. Sasa watu wamechanganywa, ndio maana leo hii watu wanatembea na nusu Biblia na agano jipya tu, wanasema la kale lilikwisha, halipo tena. Nataka nikwambie uelewe, kilichokwisha ni agano la kwanza, hilo liisha, halipo tena. Biblia, agano la kale na agano jipya liko pale pale. Sasa Waadventista wa Sabato wanafuata Biblia, agano la kale na agano jipya. Waadventista wa Sabato hawafuati agano la kwanza, maana la kwanza limekwisha. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Wangapi mpaka hapo wasema mchungaji, hata ukimaliza saa hizi nimeelewa. Punga mkono. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ndio imeondolewa. Sasa niwaombe tutoe kielelezo ambacho pia kimekuwa kitolewa. Niombe vijana saba hapa. Chap chap. Kimbia, kimbia. Vijana ni pamoja na mabinti au? Au ninyi ni wazee? Njoni, siulizi maswali. 2, 4, 5, 6. Bado mmoja. Mmoja hadi sasa. Sasa wewe njoo ukae hapa. Njoo ukae hapa katikati. Sogea huko. Haya. Sasa nataka nitoe kielelezo. Ungekuwepo uliouliza swali ungeelewa vizuri. Nataka nitoe kielelezo hiki ili ninyi mlioko hapa muweze kuelewa. Hapa rafiki hapa, tafadhali nawapatia majina ya muda. Haleluya.
Ila mnaposafiri kurudi Hedaru msiyatumie. Yanaishia hapa hapa. Sawa jamani eh? Haya. Wewe rafiki yangu wa kwanza hapa. Wewe rafiki yangu wa kwanza jina lako ni Sheria. Wewe jina lako ni nini? Sheria. Rafiki yangu Toro hapo, jina lako wewe ni Dhambi. Ni nini? Nimewambia ishi hapa hapa. Sawa jamani eh? Haya, wewe rafiki mwinjilisti, rafiki yangu, wewe ni Neema. Wewe ni nini? Neema. Wewe rafiki yangu wa miwani, wewe ni Kristo. Yaishie hapa. Rafiki yangu wewe binti hapo, wewe ni kanisa. Wewe ni nini? Maana wewe ni mwanamke. Halafu wewe rafiki yangu wewe hapo, wewe ni mshiriki wa kanisani. Wewe ni mshiriki wa wapi? Halafu rafiki yangu mwana kikosi mwenzangu, wewe ni mchungaji. Haleluya. Kuna wachungaji sasa hivi akina mama wanafanya kazi vizuri. Haleluya. Haya, sasa sikilizeni. Sikilizeni. Wale wanaosema kwamba hakuna sheria, sio wanasema hivi. Na yule ambaye muuliza swali, si amesema sheria haipo? Walifundishwa kanisani, wakaambiwa sheria haipo. Sasa tumwambie sheria hayupo, sheria wewe nenda. Sheria si haipo. Si ndio wapendwa? Kama hakuna sheria, hakuna nini? Dhambi na wewe ondoka. Kama hakuna dhambi, hakuna nini? Hakuna neema. Maana neema ilikuja baada ya nini? Wewe neema na wewe sepa. Kama hakuna neema, Kristo atakuwepo? Maana Kristo ndiye aliyeleta nini? Si ndio? Na wewe Kristo rafiki yangu wa miwani, nenda. Kama Kristo hayupo, kanisa litakuwepo? Maana Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kanisa na lenyewe halipo. Kanisa wewe, bibi harusi, nenda. Kama hakuna kanisa, hakuna nani? Muumini, mshiriki atakuwepo? Na wewe mshiriki seba, maana huna ushirika. Kama mshiriki hayupo, kuna haja ya kuwa na mchungaji? Atachunga nini? Hana cha kuchunga. Na wewe mchungaji sepa, kahubiri kule mbele. Umeona hiyo? Kwa hiyo ukiondoa sheria, umeondoa yote. Kwa hiyo ukiondoa sheria unataka kufundisha kwamba hakuna Yesu, hakuna neema, hakuna kanisa, hakuna wachungaji. Na wewe mchungaji unayefundisha kwamba sheria zimeishia msalabani, na halafu unasema wewe ni mchungaji, unachunga nani? Unamchunga nani? Maana tayari vyote havina maana. Vyote havina maana. Kwa wapendwa, sheria za Mungu ziko pale pale. Biblia inasema sheria za Mungu, haki na hukumu ni msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. Haki ni sheria za Mungu. Ikiwa sheria ile ingeliweza kuangamiza, ndipo Mungu naye angekoma kuwa Mungu. Yaani ukishaondoa sheria, ni kana kwamba unasema hata Mungu. Kwa hiyo uchunge sana. Wewe uliyeuliza swali, uchunge sana. Sasa wapendwa, marafiki zangu, ninaamini mpaka hapo mmenielewa vizuri. Sasa hebu tusome mafungu mawili ili tuweze kumaliza. Kitabu kile cha Isaya sura ya 8 fungu la 20. Isaya sura ya 8 Fungu la 20. Biblia inasemaje?
Anasema na waende kwa sheria na ushuhuda.
Ndiyo. Na waende kwa sheria na ushuhuda.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hakuna nuru.
bila shaka kwao hapana asubuhi. Hapana asubuhi.
Yaani rafiki yangu leo uliza swali, ukiona watu ambao hawaendi kwa sheria, kwao hakuna asubuhi, hakuna nuru. Ila wanaoenda kwa sheria kwao kuna nuru. Maana Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za nani? Za Mungu. Haya, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 3. Biblia inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 3. Biblia inasemaje? Ndio.
Anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Nasemaje? Sikiliza sasa, wewe uliyeuliza swali na wewe ambaye uko hapo nyumbani. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Si unampenda Mungu eh? Sawa. Ehe.
kwamba tuzishike amri zake,
Ukimpenda Mungu utazishika amri zake,
wala amri zake si nzito.
wala amri zake sio nzito. Haleluya.
Amina.
Maana amri za Mungu nzito, amri za Mungu sio nzito. Yesu akiwa ndani yako anakupa nguvu ya kutunza amri zake. Haleluya.
Amina.
Ndio, kama unampenda Mungu zitunze amri zake 10, maana ziko pale pale, hajaishia msalabani. Sasa cha kufanya ni hiki, na baada ya maneno yote ni haya. Soma fungu la mwisho hili, kitabu cha Mhubiri sura ya 12 fungu la 13 na fungu la 14. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 fungu la 13 na fungu la 14. Biblia inasemaje?
Anasema hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha yasikiwa.
Ndio, marafiki zangu wa Kitasha, marafiki zangu wa Kitasha, hii ndio jumla ya maneno yote umeshasikia.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
maana kwa ujumla ndiyo impasayo mtu.
maana kwa ujumla ndio impasayo mtu. Soma 14.
14.
Ndio, kwa maana
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno, likiwa jema au likiwa baya. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa toka tulipoanza mpaka leo. Mche Mungu na ufanyeje?
Uzishike amri zake.
Uzishike amri zake, maana amri za Mungu ziko pale pale. Wapendwa marafiki mnaonisikiliza, mkiwa mbali na mkiwa hapa, Biblia iko wazi, inaweka wazi kilichoishia msalabani ni amri za maagizo, amri za Mungu, amri za afya ziko pale pale, na kesho tutaenda taratibu kuanza kuangalia zile zilizobakia. Tumeanza leo na kesho tutaendelea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kaa makini sana, mikutano hii haikuja bure hapa, imekuja kwa ajili yako, kwa ajili yako, imekuja kwa ajili yako. Jioni ya leo ninaamini kwamba hata wewe uliouliza swali umeelewa, na walioelewa wote wapunge mkono, na yule rafiki punga mkono hapo nyumbani. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Na kwa sababu umeelewa, neno linasema mche Mungu na ufanyeje? Na uzishike nini? Wangapi wanasema mchungaji, leo nimesikia, ninaomba Yesu anisaidie nitunze amri zake. Haleluya. Kwa nini msisimame? Simameni. Simameni mje hapa mbele kwa ajili ya kupanda. Njooni, njooni tu hapa. Njooni. Njooni, njooni. Tutakuwa na maombi tena jioni ya leo. Jioni ya leo tuna maombi maalum. Tuna maombi maalum.
Nimwombe pastor, tawaombea. Tawaombea, Mungu awalinde, awatunze, na tutawapa utaratibu wa ubatizo. Karibu pastor.
Basi tuombe. Marafiki zetu, ningeomba msogee kidogo hapa ili kusudi tuombe pamoja. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Siku ya leo imekuwa ya pekee sana katika maisha yetu, katika viunga vya eneo hili zuri, mahali ambapo uliandaa ratiba ya kwamba neno lako lihubiriwe mahali hapa. Tunashukuru sana kwa ajili ya jeshi ambalo imekuwepo mahali hapa. Wanakwaya wetu wamekuwepo mahali hapa wakitangaza neno lako kupitia sauti ulizowapatia. Baba, jina lako litukuzwe. Tunashukuru hata kwa wahubiri wetu, kwa kila mmoja kwa zamu yake amesimama mahali hapa kuinena kweli ya neno lako, na watu mahali mahali wamekutana na uwezo wako wa injili badilishayo maisha. Jioni ya leo tunakuja mbele zako kwa furaha. Mtumishi wako Mchungaji Sulemani Mosoi amemaliza kuzungumza nasi ujumbe ambao unatuelekeza katika kukutegemea wewe na kusalimisha maisha yetu mbele zako. Tunabarikiwa sana na wakazi wa eneo la Kitasha, mahali mahali wamekuwa wakitufuatilia, na wengine wakiuliza maswali, na wengine wakitusikiliza wakiendelea na shughuli zao. Baba, tunawaombea baraka na mafanikio. Jioni ya leo tunawaombea marafiki zetu walioko kule mbali, wanatamani kuyatoa maisha yao kwako Kristo. Tunawaombea ukawapatie Roho Mtakatifu, wawe majasiri, ili wanapokufuata wewe washinde mashaka, washinde hofu, washinde uoga, na katika yote Bwana wapatie nguvu, wakayatoe maisha yao kwako Kristo. Jioni ya leo tunaomba kwa ajili ya marafiki zetu hawa. Si jambo dogo kuacha vyote na kukufuata wewe. Yako mambo mengi yanayotufanya watu mbalimbali tushindwe kukufuata wewe: vitisho, masengenyo, vizuizi hata vya pambano la kiroho. Yuko mtu anatamani kukufuata jioni hii ya leo, lakini anaona ni mfungwa wa vitu fulani, anatamani kuviacha, anashindwa. Tunawaombea Baba, ukawafungue kiroho, ukawafungue kiuchumi, ukawafungue kijamii. Vikwazo na minyororo yote inayozuia watoto wako wasijisalimishe kwako ikashindwa katika jina la Yesu. Marafiki zetu hawa tunawaombea ushindi kwa jinsi walivyotangaza kukufuata wewe. Adui hajafurahi, watakumbana na vitisho vingi, lakini Kristo wewe ni mshindi. Imani yao ijengwe kwako Kristo uliyeshinda vyote. Batizo unaoandaliwa ukawa ni ubatizo wa pekee sana, watu wengi wakakupokee na kushinda mambo ya dunia kwa njia ya ubatizo. Lakini tunaombea lile kundi kubwa ambalo limebatizwa siku ya Jumamosi. Huenda miongoni mwetu tupo mahali hapa, tunawaombea. Tunaombea baraka na ushindi katika pambano na vita vya kiroho wanavyopitia. Baba Kristo uliyekufa msalabani ukasema imekwisha, sasa ingilia mapambano yetu ya kiroho. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao neno lako halisomwi, na leo tumekumbushwa ya kwamba tunalo jambo moja tu la kulisoma neno. Na Kristo alituambia katika Yohana 17 fungu la 17, uwatakase na ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Mahali hapa kweli yako inahubiriwa kila wakati. Tunawaombea wachungaji wanapokuwa wakisimama kuisema kweli, ili kweli iwatakase na kuwafungua watoto wako, wagonjwa wakapone kwa jina la Yesu. Watu wanaosumbuliwa na migogoro, Baba ukawaweke huru, kwa maana wewe ni Kristo mshindi katika mambo yote. Tunapoondoka mahali hapa, huenda kuna mtu ana changamoto binafsi, Tunamwombea Kristo kamgange kiroho na kimwili. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine. Siku ya kesho tutakuwa na vipindi vingine mahali hapa. Tunawaombea watumishi ambao wameacha shughuli zao kuja kuzungumza pamoja nasi, kwaya zetu, daktari ambaye amekuwa akizungumza nasi, lakini mchungaji Buleta tunamwombea, Pastor Sulemani tunamwombea, wanakwaya wetu tunawaombea, hata wakazi wa Kitasha tunawaombea. Amani yako itawale. Kesho tena tutakapokuja hapa, ondoa masumbufu yote, bariki taifa letu, kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Amen.